Leo tunaziangalia hatua za wale mabingwa ambao mashindano mengi ya Kiafrika wamekuwa wakiyafanya. Hatuwezi kusema maneno mengi mazuri ambayo yatakupendeza, ila tu kwamba leo ni leo, atayesema kesho ni muongo. Afe beki, afe kipa. Tumebakiza muda mchache sana kuingia katika dimba la Benjamin Mkapa kushuhudia mtanange. Kaka, habari?
Safi bro, habari ya uzima?
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Mbona kama kifua kina upepo upepo hivi?
Ah, mna niko poa bro.
Bila shaka unatambua kwamba leo kwenye taifa letu kuna tukio gani?
Kabisa, ni kabisa ipo wazi mbona.
Ha?
Ipo wazi naelewa.
Labda wewe ni shabiki wa timu gani?
Mjomba, mimi ni shabiki wa Simba na ninapokuelekeza hapa nimetoka Shinyanga.
Wewe Simba kweli?
Nimetoka Shinyanga ninapokuelekeza nimetokea Shinyanga mpaka nafika hapa.
Shinyanga. Bila shaka utatupa matokeo kwamba labda kwa mtazamo wako wewe na mpaka umefunga safari kushuhudia na usemi unakaribia kuingia uwanjani, na una matokeo gani wewe kama shabiki wa Simba?
Sure. Bah, nisiongee uongo wala nisiongee dhambi, nisiongee unafiki. Ila mjomba, kwanza nimefika kipande cha Morogoro hapo. Moyo kidogo kama umeona ulivyoniona kama na kipresha fulani hivi. Naona kabisa kuna goli ambazo zinaingia, tunafungwa kuna goli naona kabisa zinaingia.
Ni kwamba anafungwa Raja Casablanca, sio?
Yaani naona kabisa leo tutafungwa ila tutapata goli la kufikia machozi bro, sikuficha.
Kwa hiyo Simba anafungwa.
Ndio mjomba.
Wewe shabiki kweli wa Simba?
Shabiki kweli wa Simba lakini nakwambia kweli iko wazi yani.
Simba anafungwa. Kwa hiyo kwenye maono yako kama Simba anapiga goli ngapi leo?
Leo kafunga goli 3-1 bro.
Ili moja anafunga nani?
Anaweza akafunga John Bocco Adebayo.
Mashabiki wa Simba. Jamani, shabiki kindakindaki anasema katoka Shinyanga. Kila alipofika tu Morogoro moyo akafanya pa! Anasema kaangukiwa na jiwe zito kweli kweli. Anasema kwamba Simba anapigwa. Mimi kama kuna pande namwamini, unajua Simba ndio timu pekee imekuwa ikiwakilisha taifa kwenye mashindano ya kimataifa, hasa katika bara letu la Afrika. Unaona?
Ni kweli
Tuone ukasema ni timu ya taifa. Inakuwaje unatabiria anguko?
ni timu yangu kweli ni kindakindaki, ila kwa mfumo tuliokuwepo nao sasa hivi na kimataifa tuko vizuri, lakini kwa kikosi chetu tulivyo sasa hivi yani hatuko poa bro, yani hivyo.
Asante kwa ushirikiano. Why ndio kapokea kile kipigo? Simba.
Ah.
Ndugu zangu Simba. Jamaa kanivunja moyo na sitaki tena kuendelea na kipindi. Ni kwamba tunafungwa. Jamaa amesema tunafungwa goli 3 na goli la kufutia machozi amesema atafunga John Rafael Bocco. Sasa sijajua kama ni kweli. Katoka mbali, mimi niko hapo da, katoka mbali. Naitwa Mfyomi. Tuendelee kuangalia kipindi hiki cha hatua kwa hatua. Leo hatua zetu zinatuonyesha kwamba